Vijana wametakiwa kukumbatia kilimo asili ili kubuni nafasi za ajira. Akizungumza kwenye maonyesho ya kilimo, mkuu wa mawasiliano wa shirika la Seed Savers linalopigia upatu kilimo cha kiasili amethibitisha kuwa inawezekana mazao bora kuzalishwa bila kutumia kemikali. Mike Chalo na taarifa hii kikamilifu.
Taifa linapoendelea kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira, vijana wamezidi kuhimizwa kukumbatia nafasi nyingi za kilimo asili ili kupiga teke kemikali kwenye mazao. Kwenye maonesho ya kilimo katika kaunti ya Nakuru, njia za kisayansi zinazoepuka matumizi ya kemikali na uhifadhi wa mbegu ziliangaziwa pakubwa.
Hizi mbegu kwa sababu zimekuwa na sisi for generations, ndizo ambazo mababu zetu wamekuwa wakipanda, zimezoea mchanga wetu, zimezoea pia hali ya zile area zetu, unapata zinastahimili. Unapata wakulima ambao wametumia mbegu za kiasili wanaweza kuwa bado wako na mavuno.
Mimi nimejua kutengeneza biopesticide na biofertilizer kutumia mimea yenye Mungu ametupatia, na hizo mimea tukinyunyuzia kwa shamba zetu hakuna kemikali na magonjwa hatuwezi pata.
Aidha, wakulima wanahamasishwa jinsi ya kuhifadhi na kutumia mbegu asili, wadau wakipuuza tetesi kuwa mbegu hizo hazitoi mazao kikamilifu. Vijana wakihimizwa kukumbatia kilimo biashara asili kilicho salama na cha bei nafuu.
Indigenous seeds are working, farmers are growing them, farmers are getting huge harvests, but we just need to go away from the mindset that they are bad because we have been told that they are bad.
Wakati wa kitambo watu walikuwa wanakula nduma, wanakula ngwashe kitambo ikiwa breakfast, lakini siku hizi watu hawakuli. But kwa sababu ya value addition yenye tunafanya, tunatengeneza kama crisps, tunatengeneza kama hizi mangoes, so watu wanazipenda.
Vilevile, njia nyingi za kuandaa mlo wa samaki zimewekwa wazi, zikipania kubuni nafasi zaidi za ajira kwa vijana.
Sisi tunafanya fish value addition. Tuko na fish samosa na fish roll up ambazo tunafanya. Hizi zote ni products ambazo zimetokana kwa samaki. Tuko na fish flour ambayo tuko nayo hapa. Hii ni unga ambayo imeweza kutoka kwa samaki. This is innovation ambayo tunafanya.
Basically what we do, we turn organic waste into valuable inputs using the black soldier fly technology. So it uses waste to process waste, and then we get the fertilizer.
Mike Chalo, TV47.